Tarehe 26 mwezi huu wa 7 hadi tarehe 7 mwezi wa 8 ni ibada ya meza ya Bwana.
Mimi nilikuja meza ya Bwana.
Nilikuwa nimeugua asma kwa miaka 20. Nikaponywa baada ya mimi kula meza ya Bwana.
Mimi ushuhuda wangu ni ya kuhusu meza ya Bwana. Ilifanya mambo nyumbani.
Yaani nipokee tu baraka za Mungu, maana amenitoa mbali sana, maana mimi siamini mpaka leo kama ni mimi eti nimekaa mahali moja.
Umesikia shuhuda za watu wengi sana sana, hata huenda kuliko wengine, ama huenda hujawahi sikia. Na umesikia habari za ibada ya meza ya Bwana kila mwezi, na ukasikia testimonies kubwa kama hizi, wenzako waliokuwa na matatizo kama wewe, nawe ndani ya moyo wako unasema, na katikati ya mwaka niwe mmoja wao, kabla sijapiga kura, nami pia Mungu anitendee. Tarehe 26 mwezi huu wa 7 hadi tarehe 7 mwezi wa 8 ni ibada ya meza ya Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ushuhuda wangu ni ya kuhusu meza ya Bwana. Hii meza ya Bwana tarehe 5 ilifanya mambo nyumbani. Manake nilikuwa nikiona tu channel inaletwa kwa message, lakini sifungui. Mimi naishi na mpango wa kando. Sasa hiyo siku ya kwanza tukang'ang'ana, akaning'ang'aniza tuangalie hii channel inaletwa kila mara na tufungui. Sasa tulipofungua tukapata hii service inaendelea. Ilipofika sasa wakati wa meza ya Bwana tukafunga duka
Mkafunga
tukafunga duka ili tusisumbuliwe. Sasa ukisema tuinue, tunainua.
wewe na mpango wa kando.
Na watoto wake wawili. Ukisema tutumie, tunatumia. Sasa pastor, hiyo siku hatukulala. Sijui ilianza vipi, lakini tuligombana mpaka asubuhi. Alafu asubuhi mimi nilikuwa nimeenda kuoga, nikirudi kwa nyumba ameweka nguo yake zote kwa mkoba. Nikamuuliza sasa ni nini? Anasema kila mtu afuate maisha yake.
Mpango wa kando aende.
Sasa
Si yule ambaye anasumbuliwa na mpango wa kando asikose ibada ya meza ya Bwana. Aje tu alafu aone. Ehe. Mtu wa Mungu, katika haya yote unayoyaona na unayosikia, naamini uko na Roho wa Mungu hata kiasi kidogo cha kukushawishi ufike, hata na wewe Mungu akutendee, hata na wewe. Unaweza ukapoteza fedha kutafuta nauli mara moja. Hautawahi poteza ukienda hospitalini, hautawahi poteza ukisomesha mtoto asiye na nyota, hautawahi poteza ukipigana bwanako kwa ndoa, kwa koti, hautawahi poteza ukipeana pesa zako kwa lawyer akikula, hautawahi poteza ukinunua madawa. Tukutane katika ibada ya meza ya Bwana tarehe 26 Tuesday of July hadi tarehe 7 August. Na kusii Mtu wa Mungu, usikose hizo ibada. Kwa nini? Mimi Ezekiel hufurahi sana, huwa nafurahi sana mkibarikiwa. Kilichonifanya nikutangazie, natamani nifurahie tu kubarikiwa kwako, kufunguliwa kwako na kuinuliwa kwako na kupona kwako. Tukutane ibada hiyo na usikose. God bless you. Natarajia nikuone hata mimi mara ya kwanza in my life. Thank you so much. We meet.